Na karibu Teachkrest Swahili Series. Nataka tuangalie uandishi wa insha kibunifu au kisanii, tukiangazia insha ya masimulizi. Insha ya masimulizi ni gani? What is narrative composition? Insha ya masimulizi ni hadithi au kisa cha kubuni ama kilichotokea, na mtunzi ambaye ni mwanafunzi au mwandishi anahitajika kusimulia kwa ufasaha, utaalamu na mpangilio. Kwa utaalamu na mpangilio mzuri sana kisa au hadithi au mkasa kwa akili za ubunifu mpaka msomaji aone kama kwamba ni mambo halisi au ya kweli. Mambo ambayo unafaa kuzingatia katika uandishi wa masimulizi mwanzo ni matumizi ya lugha sanifu, pawe na usarufi na uweze kupamba kazi yako ili iwe maridadi na yenye kutia mtu hamu, iwe na ladha, na hakikisha kwamba ngeli sahihi zimetumiwa. Jambo la pili ni hakikisha kwamba kuna mtiririko wa mawazo. Tunapoongelea kuhusu mtiririko wa mawazo tunasema kwamba mawazo yafuatane aya baada ya aya kulingana na tukio moja baada ya jingine. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba umepanga kazi yako. Unapanga kazi yako vipi? Kwa aya. Na aya huenda zikawa na huundwa kwa sentensi. Hivyo hakikisha kwamba umepanga kazi yako. Pia tumia maneno ya kawaida. Licha ya kwamba umeweza kufunzwa misamiati, usitumie maneno magumu sana. Hakikisha kwamba unatumia maneno ya kawaida ambayo yanaweza kueleweka, kwa sababu unalenga kuwasiliana. Pia hakikisha kwamba lugha yako ina ucheshi na burudani ili kumwacha yule msomaji wa kazi yako akiwa anafurahi. Pia tumia hati nadhifu ili kumfanya msomaji aweze kusoma kazi yako. Unaathiri na sema kwamba una mnasa nathari, you capture the attention. Hivyo tumia lugha safi, andika kwa hati nzuri, kisha hakikisha umepanga kazi yako vyema. Pia unaweza muacha katika hali ya taharuki ili aweze kubaki akishindwa ulifanya nini. Uandishi wa insha za masimulizi husaidia haswa wakati unaporipoti. Labda umeenda katika kituo cha polisi, unasimulia yale yaliyotokea. Unatafuta habari fulani, unaweza kuzipata kwa urahisi. Utakuja kuona jinsi ya kuandika insha hizo kwa kutumia kielelezo mwafaka. Kwaheri.